Himizo hili limetolewa na Balozi Petronila Were ambaye amesema kuwa bunge la kitaifa lina wajibu kusaidia kuondolewa ushuru kwenye vitambaa vya hedhi nchini.
We want to ask that Parliament, as it thinks about all these areas that need the taxes to be removed, that they consider sanitary towels. It's a biological function that we have no control over. So if they give free condoms, they should be able to give free sanitary towels. A condom is a choice. Sanitary towel is not a choice. So as women of Western, we call upon the national government, especially Parliament, to enact a law that zero rates sanitary towels so that a packet of 8 or a packet of 12 should cost 10 shillings.
Ameyasema haya kwenye hafla ya kupeana sodo kwa wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Bwaliro, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, chini ya mpango ya wanawake 16 kutoka magharibi ya Kenya wanaohudumu kwenye bodi mbalimbali humu nchini.
We decided that we want to give more, we want to give back to our communities, especially our schools that have various challenges in different areas, especially mentorship. And we decided to start with a program of sanitary towels distribution. We started with this school, Bwaliro Girls. It's the pioneer of this program we have started, and we are hoping to move to all the schools within the 5 counties of Western, that is inclusive of Trans Nzoia.
Bi Immaculate Shamala, mmoja wa wanachama kwenye bodi hiyo, ameelezea haja ya jamii kukumbatia sheria za kumlinda mtoto msichana.
Tunapeana elimu ya umma kwamba msichana wa kike yafaa aheshimike. Mimba za mapema ziko hapa magharibi, tunahitaji kwa pamoja na jamii kutatua kwa kuzungumzia swala la sheria ambalo liko na pia umuhimu wa mtoto wa msichana kupewa elimu na kutunzwa na wale ambao wanahitaji kutunza ni shule na pia jamii. Ndiposa tumeanzisha vuguvugu la wanawake katika bodi zote Kenya ambao wanatoka magharibi.
Wakati huo huo, Balozi Petronila Were kwa pamoja na wanakamati wenza wa vuguvugu hilo Dorcas Kombo na Paulina Sirumbi wamesema kuwa mpango huo unalenga kutatua changamoto wanazopitia wasichana shuleni wakati wa hedhi.
Tuweze kuweka pamoja resources zetu pamoja na washikadau na marafiki wetu watusaidie kupata hizi sodo. Tumeanzia hapa Bwaliro, lakini tuna mpangilio wa kwenda mpaka kule Trans Nzoia.
We don't have sanitary pads for all the girls in the school. Therefore, there are times when they miss school, or even when they are in school, they do not concentrate.
Kuna wale ambao walikuwa hawawezi kuja shuleni wakiwa kwenye msimu wao wa hedhi, wanaogopa kuwa wenzao watawacheka na hata wanaogopa kuambia walimu, sawa wanaamua kubaki nyumbani. Na nawashukuru wote na waendelee kusaidia shule zingine ambao ziko na matatizo kama haya.
Tunashukuru tumepewa sodo, maana hatukuwa tunatarajia kitu kama hii, lakini tunasema asanti sana na wazidi kusaidia hata na shule zingine ambazo hawajazipeleka huko sodo.
Kutoka shule ya upili ya Bwaliro, eneo bunge la Butula, nikiripotia Emuria FM, jina langu ni Patrick Okumu.
Yeah!